Kama ulifikiri umekwisha kusikia yote katika hii dunia, basi bado yapo mambo mengi na kustaajabisha haujayasikia. Hapa ni katika hospitali ya Mbalizi Ifisi anapopatiwa matibabu mtoto wa Abinaya Mwambigija mwenye umri wa miaka 8 aliyechomwa moto na jirani yake baada ya kupoteza shilingi 200 ikiwa ni sehemu ya chenji katika 10,000 aliyopewa na jirani huyo kwa ajili ya kwenda kumnunulia maandazi na sukari. Wasafi Media tumefika hapa kwa lengo la kuzungumza na wazazi pamoja na mtoto huyu Abinaya ambaye anapata matibabu kwenye hospitali hii, na hapa wanatueleza hali halisi.
Nipa 10,000, akasema nikanunue maandazi na sukari. Baada ya kurudi 200 ikapotea, ndo hapo hapo mpaka ile nikimbie, kawatuma watoto waje, kanipandisha kwenye baskeli, kanipeleka kwa huyo mbaba. Sasa huyo mbaba akasema mwache tu, hii ni bahati mbaya, 200 tu ya nini? Yule dereva wake akasema aha, ndo wanaokuaga waizi hawa. Akamwambia mtoto wa yule mwenye nanilia wake, watajiri wake, akachukue nanilia, akachukua tairi na petroli na kiberiti, akanimwagia, akanivalisha tairi, akaniwasha kiberiti, akaondoka, akakimbia. Ankoina akaenda akawaita watoto wenzake, akanimwagia maji, moto haukuzima, akachukua mchanga akaanza kunimwagia ukazima. Yule nanilia dereva wake akasema sija watoto sija kuleta umbea, akamuita yule tajiri wake akanipeleka zahanati. Baada ya kurudi zahanati ndo mpaka nikaletwa huko.
Mtoto wangu alikuwa kwenye harakati za michezo na wenzake, na mimi nikiwa sipo, nipo kwenye harakati za maisha. Nilipokuwa sipo, nipo kwenye harakati za maisha, nikapigiwa simu na wasamaria wenzangu, wakanijulisha kwamba mtoto wako ameungua na moto. Kurudi nyumbani nikakuta kweli mtoto hayupo, na mtu aliyemuunguza kuulizia, wakaniambia mtoto ameunguzwa na Uswege pamoja na Juma. Basi mimi ikanilazimu kuanza kuwafuatilia watu. Kuanza kuwafuatilia watu ikaonekana haieleweki ambako wapo na mtoto. Katika kufuatilia, Uswege akasema kwamba mimi nipo na mtoto zahanati. Kwenda kumuona mtoto zahanati, ikaonekana Uswege anasema mimi narudi naye mimi mwenyewe, huyu mtoto ameungua tu kidogo na ilikuwa ni bahati mbaya. Kufika pale tukarudi na mtoto, kuangalia hali ya mtoto, kwa kweli ikawa ndo kama hivi mnavyoona.
Na mimi nashangaa kwa kitendo alichokifanya huyu bwana, sijajua kwa sababu amemchoma sana mtoto wangu hapa tumboni, yani kwenye kitovu hapa. Amemwagia petroli, ameungua sana mtoto. Sijui lengo lake lilikuwa ni nini, kumuua au kufanya nini? Sababu chanzo anasema nilimtuma dukani akaninunulie mandazi na sukari, chenji hajarudisha inavyotakiwa. Sasa kama chenji, mimi nikamwambia kama ni chenji, kwa nini usije tu wazazi, mbona tuko jirani hapa? Lakini naona alikuwa na lengo lingine, kwa sababu maelezo ni mengi, ni mengi, ni mengi. Kwa hiyo lengo lake ilikuwa ni kumuua mtoto, sio kitu kingine. Lengo ni mauaji. Na huyo mtoto ni mtoto mdogo, amekatisha masomo, ana miaka 8, ni mtoto mdogo kabisa. Amemchoma moto namna hiyo na mafuta, na mfanyakazi wake walishirikiana kuwasha kiberiti. Sasa serikali iangalie hili swala, inisaidie kwa kweli. Samia kwa kweli angalie hili swala hili. Sababu yani alichokifanya huyu bwana ni kitendo cha ukatili, sijui anajivunia nini.
Tumepiga hodi katika ofisi za madaktari wanaotoa huduma ya kitabibu kwa mtoto huyu, na hapa wanatueleza hali aliyokuja nayo hapa na maendeleo yake kwa sasa.
Maeneo ambayo yalikuwa yameathirika zaidi ni maeneo ya kifua kwa mbele, lakini maeneo ya tumbo kwa mbele, sisi tunaita trunk. Trunk ni tuna ugawa mwili kuanzia maeneo ya shingo mpaka maeneo ya kiuno.
ambayo na yenyewe iko ina eneo la mbele pamoja na eneo la nyuma. Kwa hiyo aliungua zaidi katika eneo la mbele, kwa maana kwamba kifua pamoja na tumbo, lakini pia na mkono wake ule wa kushoto pia aliungua eneo hilo, lakini pia na eneo kidogo sehemu ya siri, japokuwa maeneo yake ya siri, sehemu za siri hayakudhurika sana, ni kidogo sana, pamoja na sehemu ya paja.
Kutoka hapa katika hospitali ya Mbalizi Ifisi, mimi ni Enoch Kifumbo na hii ni Wasafi Habari.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.